Finali.
Yaani timu usije ukaletea masiara Simba. Unapokuja kucheza na Simba usije kwa mzaa. Hii Simba haitaki masiara, tucheki na mtu.
Cheki na wewe.
Ah, hii Simba haicheki na mtu. Hii Simba haicheki na mtu. Ukitaka kuamini, kwanza KO imeanza kwenye jezi. Mimi nimeichungulia. Ah, mimi tena mimi si mkali.
Au ndo zile ambazo zinasambaa mitandaoni.
Wewe sio ile. Epuka matapeli, sio ile.
Sio ile?
Jezi ya Jayrutty ya msimu huu toka mpira uanzishwe duniani, sio Tanzania. Toka duniani mpira uanzishwe, haijawahi kutengenezwa jezi bora kama ile, na kwa sababu Diadora alishtuka baada ya mauzo ya msimu uliopita, baada ya kugombea jezi ya Simba, Diadora akashtuka, kasema kumbe hii timu ina haja kutengenezwa jezi bora. Diadora akatengeneza jezi bora. Jayrutty kasema msimu huu wana Simba tunaenda kuvaa jezi standard, high standard. Unajua jezi zina tofauti. Kuna high standard ambayo wanavaa Ulaya, alafu kuna za katikati, alafu kuna za chini. Mara nyingi ndio Tanzania kwa tunavaa jezi za chini. Huu msimu Jayrutty anaanza kutuletea jezi za high standard, high standard ambayo Ulaya inauzwa 100,000. Ulaya. Wewe huwezi kujua Kiingereza. Yaani Ulaya inauzwa 100,000. Salome achana naye. Ulaya jezi inauzwa 100,000, lakini sisi tunakuja kuuzwa kwa bei ya kawaida hapa Tanzania. Na kitu cha kuambia mashabiki wa Simba, nunua jezi original kwa sababu ipo ubingwa timu yako. Hawa wawekezaji wanaweka hela kwa ajili ya kuisupport Simba, lazima wapate faida kupitia uwekezaji wao. Leo hii unapokuja kununua jezi kopi, unakuja kuihujumu Simba. Yaani unaponunua jezi kopi ya Simba, wewe ni mhujumu uchumi. Yaani wewe unahujumu Simba, unahujumu Jayrutty. Na unapewa kesi ya kuhujumu uchumi. Nunua jezi original kwa kuisupport timu yako. Na uzuri Jayrutty kasema vijana wangu sasa hivi nyinyi ndio mtafanya kazi ya Simba Sports Club.
Mandala wewe.
Yaani sasa hivi hatucheki na mtu. Tukikukuta umevaa jezi feki au hujanunua kwa bahati mbaya jezi feki. Narudia, tukikukuta umevaa jezi feki haujainunua kwa bahati mbaya, umekusudia. Kwa sababu jezi feki ni tofauti na jezi original. Usije ukasema tu sikujua, hakuna. Umeelewa vizuri? Jezi original ya Jayrutty inauzwa kwa bei elekeza ambayo itaelekezwa. Umeelewa vizuri? Uzuri wametoa takwimu ya jinsi gani ya kununua kama unataka kufanya biashara. Hata Ngwale nakwambia, kama unataka uuze jezi, maana si biashara, business. Unaponunua jezi kuuza Ngwale, wewe sio kwamba tu Simba, ni business. Kama unataka ununue jezi za Jayrutty, imewekwa oda pale kwamba unaenda kuchukua bando, au tunaweza tukasema bando mbili au bando mbili. Nisikilize vizuri, bando mbili kwa bei 32,000 kila jezi moja, kila pisi moja, ambao bando moja ina jezi 660, bando mbili jezi 1320, ndio unanunua kwa 32,000. Sasa narudia, sasa jichanganye, tangazo hapo Kariakoo eti jezi pisi 100 kwa 32,000. Tutakuuliza maswali, jezi umezitoa wapi? Yaani tutakuhoji maswali, jezi umezitoa wapi? Yaani bando moja zinakaa pisi 620. Ili upate kwa 32,000 lazima ununue pisi 1320, 32,000. Sasa hebu nikuulize swali Ngwale. Umenunua pisi 1332 kwa bei 1320 kwa bei 32,000 umenunua wewe. Alafu eti tena wewe ukauza jezi hizo kwa 32,000, unapata faida wapi kama hujatengeneza kopi? Hiyo itakuwa nini? Kopi. Narudia, onyo, this is warning, onyo kwa wafanyabiashara. Kama unatangaza jezi sijui pisi 100 kwa bei 32,000, wewe ni mhujumu uchumi, wewe ni wanted, utakuwa ukamatwa ule pingu.
Wewe unaenda wapi sasa? Mkoa gani utakuwa Mandala?
Mbeya baba, Mbeya kwa wanangu huko.
Waambie wana Mbeya.
Ah, wanangu wana Mbeya mjipange. Mkoa mzima wa Mbeya tutatoa maelekezo ya kituo gani cha kuja kununua jezi za Simba Sports Club. Mimi mwenyewe mwandamizi niko pale Mandala. Mandala mtu hatari. Nipo. Ya unakuja kununua jezi unakutana na mimi afu maisha mengine yanaendelea. Tena kutana na mimi nitakupa ofa yangu mimi mwenyewe private, nitakupa mimi ofa. Ah, mimi sio mzee wa ofa. Tunakutana, inawezekana ofa ngakununulia hata biskuti. Hiyo pia ofa, au sio?
Hiyo pia.
Kwa hiyo wana Mbeya wote na wakazi wa jirani wa Mbeya, ni Mbeya mjini. Mimi sijui vitongoji vya Mbeya, ila Mbeya mjini sijui karibu Karatu, sijui wapi.
Mali, Karatu sio Mbeya bwana.
Wapi hiyo?
Karatu uko Karatu sio Mbeya.
Ah, mimi si wajua mambo yangu, hiyo Karatu iko wapi?
Mbeya kuna Chimala.
Kuna Chimala, kuna kule kuna Manjela, kuna Iyunga, kuna kule chini kunaitwa nini Chunya.
Mwanjelwa, Iyunga,
Kwa wanangu sasa migodini kule.
Chunya huko.
Wote sasa matawi ya Mbeya, yani hapa anatoa exclusive. Msisumbuke. Msisumbuke kupiga piga simu mjini, sijui jezi wapi.
Tunakuja.
Yaani zikizinduliwa tu jezi Mbeya zipo. Tutaelekeza kituo husika. Wakazi wa Mbeya, matawi yote wa Mbeya tuonane. Au sio? Wakuu wa matawi, yani wenyekiti wa matawi wa Mbeya wote tukutane. Tukifika tu tutawasiliana, tunakutana. Tunawaelekeza jezi zinapatikana wapi. Wakazi wa Mbeya wote mnakuja kununua jezi Mbeya mjini. Huu msimu tunaenda kidigitali. Simba Sports Club inataka jezi zikizinduliwa tu, vup, Tanzania nzima kila mtu kavaa jezi ya Simba.
Sawa, Jeruti katisha.
Jeruti huyo. Jeruti apepewe huyo mjomba.
Sawa sawa. Maana nataka tumalize ile hapa uzinduzi wa Simba Day Ngorongoro. Umejiandaa kwenda Ngorongoro?
Mimi ndo mwenyewe. Mimi ndo mwenye Ngorongoro yangu, tunaenda kuangalia Simba zetu.
Tunaenda kusalimia Simba.
Tunaenda kuwasalimia Simba zetu Ngorongoro. Najua kuna baridi kubwa. Kwanza kuna kitu tanikuelewesha. Kuna watu wameninukuu vibaya juzi, kuna kitu nimekiongea, naona kuna watu wanaanza kunitafsiri vibaya. Nimesemaje? Viongozi wa Simba wameangalia timu yao na mashabiki, wakatathmini kwamba hii timu imekosa ubingwa misimu mitano, lakini mbona ndio timu inaongoza kujaza mashabiki uwanjani? Mbona ndio timu inaongoza kununua jezi? Mbona ndio timu mashabiki wana mahaba na timu yao? Kwa hiyo viongozi kuna kitu wakajifunza kwamba mashabiki wanaipenda timu yao. Kwa hiyo mwisho wa msimu lazima tuwafariji mashabiki zetu. Tunawachukua mashabiki zetu tunaenda kuenjoy wapi? Ngorongoro, kwa kushirikiana na mbuga za wapi? Za Ngorongoro. Kwa hiyo mashabiki zetu, kwa kuwa mnaipenda timu yenu, mnasafiri na timu, mnaipambania timu, tunarudisha fadhila. Kwa hiyo wameamua kutupa ofa mashabiki zao. Kutoka hapa Dar es Salaam tunapita Bagamoyo, tunazoa mashabiki hapo, tunapita Tanga, tunapita Arusha, sijui Moshi, mpaka Ngorongoro bure.
Tunaenda kusalimia ndugu zetu.
Bure, nisikilize, bure. Hajanunuliwa shabiki, hizi ni fadhila bure. Maana nanunuliwa, hatununuliwi. Viongozi wa Simba wameamua kurudisha fadhila kwa mashabiki kwa sababu tunaipenda timu yetu bure, hata mia utoi. Sasa piga mahesabu. Kama wewe unanunuliwa supu ya 2000 pale Jangwani, unaanza kusifia viongozi eti wao viongozi wetu wanatupenda, kisa supu ya 2000 chapati tunajinunulia mwenyewe. Piga mahesabu safari ya kutoka hapa hadi Ngorongoro. Go and return, kula, kulala, kuamka shilingi ngapi kwa mtu mmoja? Piga mahesabu shilingi ngapi? Tufanye 300,000. Fanya 300,000. Piga mahesabu ya kawaida. Afanya mara 500. Klabu imeamua kujitoa kwa mashabiki, kuonyesha upendo kwa mashabiki zao. Viongozi wa Simba wameona kwamba mashabiki wanaipenda timu yao. Wakati tamani timu yao wanajaza viwanja kila kukicha, japo tunakosa ubingwa, tunarudisha kwa mashabiki. Kwa hiyo ndugu zangu wana Simba Sports Club, tunatoka tunaenda Ngorongoro kuenjoy, huku tukisubiria Simba Day tukaenjoy.
Shukrani sana madam.
Simba Day utakuja? Wewe utakuja Simba Day?
Mimi lazima niwepo.
Ah, wewe si mwandishi.
Mimi mwandishi matamasha yote
Na jezi, ngoja nikwambieni kitu waandishi. Waandishi mnaonaga mnapenda kuvaa jezi za Ulaya. Na mnavaa jezi za Ulaya si kwa nini? Umeona? Huu msimu mtakuja kuona wivu na hakikisha nyinyi mtavaa jezi za Simba zilivyokuwa nzuri.
Shukrani madam.
Mtavaa tu.
Tunawapongeza pia viongozi wa Simba kwa hili ambalo wamefanya kuachana na Jonathan Sowah.
Mchezaji kama ana nidhamu hatuwezi kuishi na wewe. Yaani sio mchezaji, hata wewe kama una nidhamu na kazi yako huwezi kuendelea. Yaani
Kama Salome hana nidhamu na
kama Salome na mtanange wake asingepewa ile tuzo ya YouTube aliopewa, asingepewa. Lakini kwa kuwa ana nidhamu kafikisha hao nini si mnahitaji yenyewe Kiingereza.
Subscribers.
100,000 kapewa tuzo na YouTube, nidhamu ndio imemweka.
Subscribers.
Ah, hiyo sasa Kiingereza. Iko Kiingereza kikubwa hiyo. Umeona? Kwa hiyo kama una nidhamu hauwezi kufika popote. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo nidhamu, lazima uwe na nidhamu katika kitu unachokifanya. Umeelewa? Hata kama una kipaji aina gani, kama una nidhamu huwezi kufanya chochote. Kwa hiyo mimi nawapongeza sana viongozi wa Simba na nikuahidi huu msimu ni msimu wa mafanikio makubwa Ngwale. Huu msimu unaoanza. Msimu wa mafanikio makubwa kwa sababu kwanza viongozi wa Simba wamekasirika.
Simba wamekasirika.
Viongozi. Mashabiki wa Simba wana uchungu. Umeelewa vizuri? Wawekezaji, Mohamed Dewji wa Simba amekasirika. Mwekezaji Jeruti mtengeneza jezi kakasirika. Kwa hiyo huu msimu Wa mafanikio makubwa ndani ya Simba Sports Club. Simba anaenda kuchukua vikombe vyote vilivyokuwa mbele yetu vyote.
Vyote.
Na Simba anaenda kucheza fainali ya klabu bingwa msimu.
Kwema ndugu yangu.
Niambie.
Bwana, hili jina mimi huwa najiuliza sana kwa nini Lucifer? Lucifer mimi silipendi bwana.
Watu tu wana kwa sina mambo ya kuwakanyagia watu kwa nini wamenipa, oh wewe uko kama Lucifer, akasema so mimi sijajiita, sasa kujiita Lucifer.